وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
Na isomwapo Qur'ani isikilizeni na mnyamaze ili mpate kurehemewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'an kwa Kiarabu ili mpate kuzingatia.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sisi tunasimulia simulizi nzuri kwa kukufunulia Qur'an hii. Na ijapokuwa kabla ya haya ulikuwa miongoni mwa wasiojua.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yusuf alipomwambia baba yake, ewe babangu, hakika mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi, nimeota zikinisujudia.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Akasema, ewe mwanangu, usiwasimulie nduguzo ndoto yako, wasije wakakufanyia vitimbi. Hakika sheitani ni adui aliyedhahir kwa mwanadamu.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب.
Na kadhalika Mola wako mlezi atakuteua na atakufundisha tafsiri ya mambo. Na atatimiza neema zake juu yako na juu ya ukoo wa Yakob, kama alivyotimizia hapo zamani baba zako Ibrahim na Ishaq. Hakika Mola wako mlezi ni mjuzi mwenye hikma.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Kwa yakini katika Yusuf na nduguze ziko ishara kwa wanaouliza.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Pale waliposema, hakika Yusuf na nduguye wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, hali sisi ni kikundi chenye nguvu. Hakika baba yetu yumo katika upotofu wa dhahir.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Muweni Yusuf au mtupeni nchi mbali, ili uso wa baba yenu ukuelekeni nyinyi. Na baada ya haya mtakuwa watu wema.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Akasema msemaji kati yao, msimuue Yusuf, lakini mtumbukizeni ndani ya kisima. Wasafiri watakuja mwokota kama nyinyi mna sharti ya kufanya jambo.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Wakasema, ewe baba yetu, una nini hata hutuamini kwa Yusuf? Na hakika sisi ni wenye kumtakia kheri.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Mpeleke kesho pamoja nasi, ale kwa furaha na acheze, na bila ya shaka sisi tutamhifadhi.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Akasema, kwa hakika inanihuzunisha kwamba nyinyi mwende naye, na ninaogopa asije mbwa mwitu akamla nanyi mmeghafilika naye.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Wakasema, ikiwa mbwa mwitu watamla na hali sisi ni kundi lenye nguvu kabisa, basi bila shaka sisi tutakuwa hasarani.
فلما ذهبوا به وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Basi walipomchukua na wakakubaliana wamtumbukize ndani ya kisima, tulimfunulia Yusuf. Hapana shaka yoyote utakuja waambia kwa jambo lao hili na wala wao hawatambui.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Wakaja kwa baba yao usiku wakilia.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Wakasema, ewe baba yetu, hakika tulikwenda kushindana na tukamwacha Yusuf penye vitu vyetu. Basi mbwa mwitu akamla, lakini wewe hutuamini ijapokuwa tunasema kweli.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون.
Wakaja na kanzu yake ina damu ya uongo. Akasema, bali nafsi zenu zimekushawishini kutenda kitendo, lakini subira ni njema. Na Mwenyezi Mungu ndiye wa kuombwa msaada kwa haya nayoyaeleza.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Ukafika msafara, wakamtuma mchota maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake. Alisema kheri inshallah, huyu hapa mvulana. Wakamficha ili kumfanya ni bidhaa. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa wanayoyatenda.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Na wakamuuza kwa thamani duni, kwa akali ya pesa, wala hawakuwa na haja naye.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na yule aliyemnunua huko Misri alimwambia mkewe, mtengenezee makazi ya heshima huyu, huenda akatufaa au tukamfanya mwenetu. Na kama hivyo tulimweka Yusuf katika nchi ili tumfundishe kufasiri mambo. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda katika jambo lake, lakini watu wengi hawajui.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين.
Na alipofikilia utu uzima tulimpa hukumu na elimu. Na kama hivi tunawalipa wanaotenda mema.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Na yule bibi wa nyumba aliyokuwamo Yusuf alimtamani kinyume cha nafsi yake, na akafunga milango. Akamwambia njoo. Yusuf akasema a'udhu billah, najikinga na Mwenyezi Mungu. Huyu bwana wangu kaniweka maskani mazuri, na hakika wenye kudhulumu hawatengenekewi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين.
Na hakika yule mwanamke alimtamani, na Yusuf angelimtamani lau kuwa hakuona ishara ya Mola wake mlezi. Hayo hivyo ni kwa ajili tumwepushe na uovu na uchafu. Hakika yeye alikuwa katika waja wetu waliosafishwa.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أو عذاب أليم.
Na wote wawili wakakimbilia mlangoni, na mwanamke akairarua kanzu yake Yusuf kwa nyuma, na wakamkuta bwana wake mlangoni. Mwanamke akasema, hapana malipo ya mwenye kutaka kumfanyia maovu mkeo, isipokuwa kufungwa au kupewa adhabu chungu.
قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Yusuf akasema, yeye ndiye aliyenitaka bila ya mimi kumtaka. Na shahidi aliyekuwa katika jamaa za mwanamke alisema, ikiwa kanzu yake imechanwa mbele, basi mwanamke amesema kweli, naye Yusuf ni katika waongo.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Na ikiwa kanzu yake imechanwa nyuma, basi mwanamke amesema uongo, na Yusuf ni katika wa kweli.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Basi yule bwana alipoona kanzu yake imechanwa kwa nyuma, alisema, hakika haya ni katika vitimbi vyenu wanawake. Bila shaka vitimbi vyenu ni vikuu.
يوسف أعرض عن هذا. واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusuf, wachilia mbali haya. Na wewe mwanamke omba msamaha kwa dhambi zako. Kwa hakika wewe ni katika waliofanya makosa.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. إنا لنراها في ضلال مبين.
Na wanawake wa mjini wakawa wanasema, mke wa mheshimiwa anamtamani mtumishi wake. Hakika amesalitika kwa mapenzi. Sisi hakika tunamuona yumo katika upotovu ulio dhahir.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا.
Aliposikia yule bibi masengenyo yao aliwaita na akawawekea matakia ya kuegemea na akampa kila mmoja wao kisu. Akamwambia Yusuf, tokeza mbele yao. Basi walipomwona waliona ni kitu kikubwa kabisa na wakajikata mikono yao, wakasema hasha lillah, huyu si mwanadamu. Hakuwa huyu ila ni malaika mtukufu.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Yule bibi akasema, huyu basi ndiyo huyo mliyenilaumia. Na kweli mimi nilimtaka naye akakataa. Na akitofanya ninayomuamrisha, basi hapana shaka atafungwa gerezani na atakuwa miongoni mwa walio chini kabisa.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Yusuf akasema, "Ee Mola mlezi wangu, nastahabu kifungo kuliko haya anayoniitia. Na usiponiondoshea vitimbi vya wanawake, mimi nitamili kwao na nitakuwa katika wajinga."
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن. إنه هو السميع العليم.
Basi Mola wake mlezi akamuitikia na akamuondoshea vitimbi vyao. Hakika yeye ni msikizi mjuzi.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Basi ikawadhihirikia baada ya kuona ishara kuwa wamfunge kwa muda.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Wakaingia gerezani pamoja naye vijana wawili. Mmoja wao akasema, hakika mimi nimeota na kamua mvinyo. Na mwingine akasema, mimi nimeota nimebeba mikate juu ya kichwa changu na ndege wanaila. Hebu tuambie tafsiri yake.
Kwani sisi tunakuona wewe ni katika watu wema.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Akasema, hakitakufikilieni chakula mtakachopewa ila nitakwambieni hakika yake kabla hakijakufikieni. Haya ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu mlezi. Hakika mimi nimeacha mila ya watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu na wakawa hawaiamini akhera.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na nimefuata mila ya baba zangu Ibrahim na Ishaq na Yaakub. Hatuna haki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Hiyo ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yetu na juu ya watu, lakini watu wengi hawashukuru.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Enyi wafungwa wenzangu wawili, je, mabwana wengi wanaofarikiana wao kwa wao ni bora au Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Hamwabudu badala yake ila majina tu mlioyapanga nyinyi na baba zenu. Mwenyezi Mungu hakuyateremshia hayo uthibitisho wowote. Hapana hukumu ila ya Mwenyezi Mungu tu. Yeye ameamrisha msimwabudu yeyote isipokuwa yeye tu. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka, lakini watu wengi hawajui.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Enyi wafungwa wenzangu wawili, ama mmoja wenu atamnywesha bwana wake mvinyo, na ama mwingine atasulubiwa na ndege watamla kichwa chake. Imekwisha katwa hukumu ya hilo jambo mlilokuwa mkiuliza.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Na akamwambia yule aliyejua kuwa atavuka katika wale wawili, nikumbuke kwa bwana wako. Lakini sheitani alimsahaulisha kumtaja kwa bwana wake. Basi Yusuf akakaa gerezani miaka kadhaa.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Na siku moja mfalme alisema, hakika mimi nimeota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, na mashuke saba mabichi na mengine makavu. Enyi waheshimiwa, nambieni maana ya ndoto zangu ikiwa nyinyi mnaweza kuagua ndoto.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Wakasema hizi ni ndoto zilizoparaganyika, wala sisi sio wenye kujua tafsiri ya ndoto hizi.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Hapo akasema yule aliyeokoka katika wale wawili akakumbuka baada ya muda, mimi nitakwambieni tafsiri yake, basi nitumeni.
يوسف أيها الصديق لعلهم يعلمون.
Yusuf, ewe mkweli, tueleze nini maana ya ng'ombe saba wanene kuliwa na ng'ombe saba waliokonda, na mashuke saba mabichi na mengine makavu, ili nirejee kwa watu wapate kujua.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Akasema, mtalima miaka 7 kwa juhudi, mtachovuna kiwacheni katika mashuke yake, isipokuwa kidogo mtachokula.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Kisha itakuja baadaye miaka 7 ya shida itakayokula kile mlichoiwekea, isipokuwa kidogo mtachokihifadhi.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Kisha baada ya haya utakuja mwaka ambao katika mwaka huo watu watasaidiwa na watakamua.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. إن ربي بكيدهن عليم.
Na mfalme akasema, mleteni kwangu. Basi mjumbe alipomjia Yusuf alisema, rejea kwa bwana wako ukamuulize habari ya wale wanawake waliojikata mikono yao. Hakika Mola wangu mlezi anazijua vyema hila zao.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Mfalme alisema, mlikuwa mna nini mlipomtaka Yusuf kinyume na nafsi yake? Wakasema, hasha lillah, sisi hatukujua ubaya wowote kwake. Mke wa mheshimiwa akasema, sasa haki imedhihiri. Mimi ndiye niliyemtaka kinyume na nafsi yake, na hakika yeye ni katika wa kweli.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Hayo ni apate kujua ya kwamba mimi sikumfanyia khiana nyuma yake, na ya kwamba Mwenyezi Mungu haziongoi hila za mahaini.
Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim.
Nami sijitoi lawamani. Kwa hakika nafsi ni mno kuamrisha maovu, isipokuwa ile ambayo Mola wangu mlezi aliyoirehemu. Hakika Mola wangu mlezi ni msamehevu na mwenye kurehemu.
Waqala al-maliku a'tuni bihi astakhlishu li nafsi. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladayna makinun amin.
Basi mfalme akasema, mleteni kwangu awe wangu mwenyewe hasa. Basi alipomsemeza alinena, hakika wewe leo umekwisha tamakani kwetu na umeaminika.
Qala ij'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim.
Yusuf akasema, nifanye mshika hazina za nchi, kwani hakika mimi ni mlinzi mjuzi.
Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Nusibu birahmatina man nasha'u wa la nudhi'u ajra al-muhsinin.
Basi namna hivi tukampa Yusuf cheo katika nchi. Anakaa humo popote anapopenda. Tunamfikishia rehma zetu tumtakaye, wala hatupuuzi malipo ya wafanyayo mema.
Wala ajrul akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun.
Na hakika malipo ya akhera ni bora zaidi kwa walioamini na wakawa wacha Mungu.
Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun.
Wakaja ndugu zake Yusuf na wakaingia kwake, yeye akawajua na wao hawakumjua.
Walamma jahazahum bijahazihim qala a'tuni bi akhin lakum min abikum. Ala tarawna anni
Alipowatengenezea tayari haja yao alisema, nileteeni ndugu yenu kwa baba. Je, hamoni ya kwamba mimi ninatimiza kipimo, nami ni mbora wa kukirimu?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Na msiponiletea basi hampati kipimo chochote kwangu, wala msinikurubie.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Wakasema, sisi tutamrairai baba yake, na bila shaka tutafanya hayo.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Na Yusuf akawaambia watumishi wake, tieni bidhaa zao katika mizigo yao, ili wazione watakaporudi kwa watu wao wapate kurejea tena.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل. قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Basi waliporejea kwa baba yao walisema, ewe baba yetu, tumenyimwa chakula zaidi, basi mpeleke nasi ndugu yetu ili tupate kupimiwa, na yakini sisi tutamlinda.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Akasema, je, ni kuaminini kwa huyu ila kama nilivyokuaminini kwa nduguye zamani? Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kulinda, na yeye ndiye mbora wa kurehemu kuliko wenye kurehemu wote.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم. قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا.
هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل
Walipofungua mizigo yao wakakuta bidhaa zao wamerudishiwa. Wakasema, ewe baba yetu, tutake nini zaidi? Hizi bidhaa zetu tumerudishiwa. Wacha tuwaletee watu wetu chakula na tutamlinda ndugu yetu na tutaongeza shehena ya ngamia, na hicho ni kipimo kidogo.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Akasema, sitampeleka nanyi mpaka mnipe ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima mtamrejeza kwangu, ila ikiwa mmezungukwa. Basi walipompa ahadi yao walisema, Mwenyezi Mungu ndiye mtegemewa kwa tuyasemayo.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na akasema, enyi wanangu, msiingie mlango mmoja, bali ingieni kwa milango mbalimbali. Wala mimi sikufaeni kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hukumu haiko ila kwa Mwenyezi Mungu tu. Juu yake yeye mimi nimetegemea, na juu yake yeye wategemee wanaotegemea.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na walipoingia kama alivyoamrisha baba yao, haikuwafaa kitu kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni haja tu iliyokuwa katika nafsi ya Yaakub alitimiza. Na hakika yeye alikuwa na elimu kwa sababu tulimfundisha, lakini watu wengi hawajui.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walipoingia kwa Yusuf alimchukua nduguye akasema, mimi hakika ni nduguyo, basi usihuzunike kwa waliokuwa wakiyafanya.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Na alipokwisha watengenezea mahitaji yao, akatia kikopo cha kunywea maji katika mzigo wa nduguye huyo. Kisha mnadi akanadi, enyi wasafiri, hapana shaka nyinyi ni wezi.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Wakasema nao wamewakabili, kwani mmepoteza nini?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Wakasema tumepoteza kopo la mfalme, na atailileta atapewa shehena nzima ya ngamia, nami ni dhamini wa hayo.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Wakasema wallahi, mnajua vyema kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii, wala sisi siwezi.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟
Wakasema, basi malipo yake yatakuwa nini ikiwa nyinyi ni waongo?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه. كذلك نجزي الظالمين.
Wakasema malipo yake ni yule ambaye ataonekana nalo yeye, huyo ndiye malipo yake. Hivi ndivyo tunavyowalipa madhalim.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. كذلك كدنا ليوسف. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Basi akaanza kwenye mizigo yao kabla ya mzigo wa nduguye. Kisha akakitoa katika mzigo wa nduguye. Hivi ndivyo tulivyompangia Yusuf. Hakuweza kumzuia nduguye kwa sheria ya mfalme isipokuwa alivyotaka Mwenyezi Mungu. Tunawatukuza kwenye vyeo tuwatakao, na juu ya kila ajuaye yupo ajuaye zaidi.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Wakasema, ikiwa huyu ameiba, basi nduguye vile vile aliiba zamani. Lakini Yusuf aliyaweka siri moyoni mwake wala hakuwaonyesha. Akawaambia, nyinyi mko katika hali mbaya zaidi, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi hayo mnayosingizia.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Wakasema, ewe mheshimiwa, huyu anaye baba mzee sana. Kwa hivyo mchukue mmoja wetu badala yake. Hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Akasema, Mwenyezi Mungu apishe mbali kumshika yoyote yule isipokuwa tuliyemkuta naye kitu chetu. Hivyo basi tutakuwa wenye kudhulumu.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Walipokata tamaa naye wakenda kando kunong'ona. Mkubwa wao akasema, je, hamjui ya kwamba baba yenu amechukua ahadi kwenu kutokana na Mwenyezi Mungu, na kabla ya hapo mlimkosa katika agano lenu juu ya Yusuf? Basi mimi sitotoka nchi hii mpaka baba yangu anipe ruhusa au Mwenyezi Mungu anihukumie. Na yeye ndiye mbora wa mahakimu.
ارجعوا إلى أبيكم
Rudini kwa baba yenu na mwambieni, "E baba yetu, mwanao ameiba. Na sisi hatutoi ushahidi ila kwa tunayoyajua, wala sisi hatukuwa wenye kuhifadhi mambo ya ghaibu."
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Na waulize watu wa mji tuliokuwako na msafara tuliokuja nao, na hakika sisi tunasema kweli.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. إنه هو العليم الحكيم.
Akasema, bali nafsi zenu zimekushawishini kwenye jambo fulani. Subira ni njema. Asa Mwenyezi Mungu akaniletea wote pamoja. Hakika yeye ni mjuzi mwenye hikma.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Naye akajitenga nao na akasema, ah, maskini Yusuf. Na macho yake yakawa meupe kwa huzuni aliyokuwa akizuia.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Wakasema, wallahi, uachi kumkumbuka Yusuf mpaka uwe mgonjwa au uwe katika waliohiliki.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Akasema, hakika mimi namshtakia Mwenyezi Mungu sikitiko langu na huzuni yangu, na ninajua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua nyinyi.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Enyi wanangu, nendeni mkamtafute Yusuf na nduguye, wala msikate tamaa na faraji ya Mwenyezi Mungu. Hakika hawakati tamaa na faraji ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا
Basi walipoingia kwa Yusuf walisema, ewe mheshimiwa, imetupata shida, sisi na watu wetu, na tumeleta mali kidogo. Basi tupimie kipimo na fanya kama unatupa sadaka. Hakika Mwenyezi Mungu huwalipa watoao sadaka.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Akasema, je, mmejua mliomfanyia Yusuf na nduguye mlipokuwa wajinga?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wakasema, kumbe wewe ndiwe Yusuf? Akasema, mimi ndiye Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Mwenyezi Mungu ametufanyia hisani. Hakika anayemcha Mungu na akasubiri, basi Mwenyezi Mungu haachi ukapotea ujira wa wafanyao mema.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Wakasema, wallahi, Mwenyezi Mungu amekufadhilisha wewe kuliko sisi, na hakika sisi tulikuwa wenye kukosa.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Akasema, leo hapana lawama juu yenu. Mwenyezi Mungu atakusameheni, naye ni mwingi wa kurehemu kuliko wote wanaorehemu.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Nendeni na kanzu yangu hii na mumwekee usoni baba yangu. Atakuwa mwenye kuona, na mje nao watu wenu wote wa nyumbani.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Na ulipoondoka tu msafara, baba yao alisema, hakika mimi nasikia harufu ya Yusuf, lau kuwa hamtanituhumu.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Wakasema, wallahi, hakika bado ungali katika upotovu wako wa zamani.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم
Basi alipofika mbashiri na akaiweka kanzu usoni pake, alirejea kuona. Akasema, "Je, sikukwambieni kuwa mimi najua ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua nyinyi?"
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Wakasema, "Ee baba yetu, tuombe msamaha kwa dhambi zetu. Hapana shaka sisi tulikuwa na makosa."
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Akasema, nitakuja kuombeeni msamaha kwa Mola wangu mlezi. Hakika yeye ndiye mwenye maghfira na mwenye kusamehe.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Na walipoingia kwa Yusuf, aliwakumbatia wazazi wake na akasema, ingieni Misri insha Allah, mmo katika amani.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء. إنه هو العليم الحكيم.
Na akawapandisha wazazi wake kwenye kiti cha enzi, na wote wakaporomoka kumsujudia. Na akasema, ewe baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu ya zamani, na Mwenyezi Mungu ameijalia iwe kweli. Na Mwenyezi Mungu amenifanyia wema kunitoa gerezani na kukuleteni kutoka jangwani baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu. Hakika Mola wangu mlezi ni mpole kwa litakalo. Bila shaka yeye ni mjuzi mwenye hikma.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات
Mlezi, hakika umenipa utawala na umenifunza tafsiri ya mambo. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganyishe na watendao mema.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Hizi ni katika habari za ghaibu tulizokufunulia. Na hukuwa pamoja nao walipoazimia shauri yao, walipofanya njama zao, wakizua vitimbi.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Na wengi wa watu si wenye kuamini hata ukijitahidi vipi.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wala wewe huwaombi ujira kwa haya. Hayakuwa haya ila ni mawaidha kwa walimwengu wote.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Na ishara ngapi katika mbingu na ardhi wanazozipitia na hali ya kuwa wanazipuuza?
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Na wengi katika wao hawamuamini Mwenyezi Mungu pasina kuwa ni washirikina.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Je, wanaaminisha kuwa haitowajia adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kuwagubika au haitawafikia saa ya kiyama kwa ghafla na hali hawatambui?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sema, hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua, mimi na wanaonifuata. Na ametakasika Mwenyezi Mungu, wala mimi si katika washirikina.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Na hatukuwatuma mitume kabla yako isipokuwa wanaume tuliwafunulia wahi miongoni mwa watu wa mijini. Je, hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao? Na hakika nyumba ya akhera ni bora kwa wamchao Mungu. Basi hamfahamu?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hata mitume walipokata tamaa na wakaona kuwa wamekadhibishwa, hapo ikawajia nusura yetu, wakaokolewa tuwatakao, na adhabu yetu haituwawacha kaumu ya wakosefu.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Kwa hakika katika hadithi zao limo zingatio kwa wenye akili. Si maneno yaliyozuliwa, bali ni ya kusadikisha yaliyo kabla yake, na ufafanuzi wa kila kitu, na ni uongofu na rehma kwa kaumu yenye kuamini.